Baba, sema Kiragu kuuma nje.
Sasa anauma aje nje na anakuanga kibogoyo?
Si kuuma hivyo azina ameanguka KCSE.
Kwani umesahau hadi wewe tulikuwa tukuzike uhai?
Eh, baba, afadhali hadi mimi nilipata D plus, huu yake imezidi.
Kwani amepata nini?
Baba, hadi nikikwambia hutaamini.
We sema alipata nini, wacha kushinda umenizungusha hapa.
Just imagine amepata D con.
Sasa hiyo ni kitu ya kushangaza, umemshinda tu na point moja.
Baba, hukuona vile alikuwa anashinda akisoma hapa?
Oh, by the way, nakumbuka hadi akanyang'anywa simu ndo afo.
Just imagine, na ndo huyo anakaliletwa dondo ya kindi na mashairi za jamii.
Lakini unajua kuna possibility ya kuwa aliroga.
Sasa anarogwa na huwa anaamka saa 9 asubuhi kuomba.
Wewe unajua aje ni kuomba huwa anaamka kuomba?
Ai, kwani inaweza kuwa anaamkanga kufanya nini ingine?
Labda hata inaweza kuwa anaamka kukimbia ama hadi mazoezi.
Mazoezi nako kamulika na kamnyongororo usio na vile amekonda.
Wewe kwanza unajiona.
Ai, mimi nimenona, kwani huoni?
Wewe nikaa umefura macho unaona nikaa umenona. Otherwise, huyu mzee amesimama hapa nje ako na kitambi na kaa nyungu ya kijiji. Ni nani huyo?
Oh, huyo ni mjukuu wa Kiragu.
Wewe unajisikia kweli?
Ai, rada, kwani si ni anko yake?
Na huyo ni mjukuu ama ni mjomba?
Oh, ni kuchanganyikiwa, ni mjomba wake.
Kama slaves wangekuwa wanachukuliwa ningekupeleka mi mwenyewe.
Ai, baba, unipeane ka slave juu tu ya ulimi kuteleza.
Nateleza kwani umelamba rims, mbona yangu haitelezi?
Ai, mimi sijui ama labda ni juu nimezoea kukula mandizi.
Na kwanza hata kwani ni maganda unakulanga kaa ng'ombe ati ulimi itateleza?
Ai, wewe elewa tu si kupenda kwangu.
Na sasa nikuulize, wanakijiji wameitiwa sherehe na Kiragu ameanguka ama bado hawajaambiwa?
Eh, baba, sherehe ya saa ngapi?
Aya, kwani ni maombi wamekuja?
Ati maombi, mi Kiragu aliniambianga kulingana na kimila yao, mtu akianguka hizi mitihani kama KCPE ama KCSE huwa anachapwa na kijiji mzima.
Ngoja, kumbe hizo kijiji nimeona zikiletwa na pickup si kuni ni viboko.
Sasa hata we baba, wataletwaje kuni na huwa wanapika na gasi?
What? Then today must be a very horrible day for Kiragu, hadi namhurumia. Na sasa Kiragu amekaa hapo tu akiongojea kuandaliwa.
Hapana, ametumwa na babake akatafute maziwa ya mbuzi.
Na atapata kweli maziwa ya mbuzi Nairobi?
Obvious tu hawezi pata. Sasa babake amemtuma ndo abaki akiplani vile watamvamia.
Na ni nini hiyo nasikia ikipita huku juu ya mabati?
Ni babake actually anakata kamba za stima ndo amchapie kwa giza.
Kwani wanamuogopa?
Hapana, kulingana na wao lazima wakuchapie kwa giza ndo usione mwenye amekuchapa uweke grudge ya kifamilia.
Wa, nikazaliwa kwa familia kama hiyo natoroka nikiwa mdogo.
Eh, baba, kwani hata unajua ingekuwa ungekuwa umeanguka KCSE?
Hapana, unajua unaweza kuwa msomi lakini mwenye anakumakia kwa hapo juu ya connection, so anakuangusha tu akisoma.
Baba Okumba, just a minute, unaweza tu kutusaidia dakika moja?
Nini mbaya?
Mi personally as a father nimelipia Kiragu more than 300,000 shillings za school fees. Alafu analeta home grade iko worth shilingi 2, sawa? Sasa nilikuwa nataka tusaidiane kumlima ndo ashike adabu.
Huyo si mimi nitaua.
Akienda tu ni sawa, hapo hakuna hasara, ni sawa. Wewe kwani aliadoptiwa?
Okay, nipatie tu dakika 2 na kuja.
Sawa, na ukikuja tafadhali ubebe misumari.
Na kwani tunamsulubisha?
We wandugu, mishale ziko tayari.
Ui, maskini Kiragu.